Namna benki ya NCBA inasema itatenga takriban shilingi bilioni 30 za kugharamia mradi wa kudumu wa matumizi ya kawi isiyoharibu au isiyochafua mazingira kufikia mwaka 2030.
Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo John Gachora anasema fedha hizo zitafanikisha mpito wa matumizi ya mafuta hadi matawi ya kawi safi na hiyo ya kuhifadhi mazingira.
Benki hiyo na washirika wengine walio na wazo sawia na hilo wamepongeza pendekezo hilo la kutaka Wakenya kutumia magari ya umeme ambayo hurahisisha uchukuzi.
Wadau wengi katika sekta ya uchukuzi wameanza kutumia magari ya umeme. Vituo vya umeme vya magari hayo vilevile vimeweza kuzinduliwa ili kuharakisha mchakato huo.
Currently, we've deployed 19 electric buses which are actually operating within Nairobi. We are going to start assembly of those electric buses in November this year with AVA, and we are looking to be able to deliver a minimum of 200 buses within the next 1 year.
NCBA Group ndio hivi punde kumbatia mfumo huo wa kuzindua vituo vya umeme wa magari hayo.
We should be able to produce a sizable reduction, or to see a sizable reduction in emissions, both from ourselves as an organization and certainly from our partners that we work with.
Vituo hivyo hufanya kazi kivipi?
To charge this car to full capacity will take you around 1400 to 1800 shillings. Full capacity gives you a range of 485 kilometers. A normal ICE vehicle will take you 9,000 to get that range. So the difference is around 6,000 shillings, which is what you're saving at any given time you charge the vehicle. Now, that is not the advantage. The biggest advantage about electric vehicles is we have zero emissions.
Serikali inahimizwa kutekeleza sera zinazowiana na tabia nchi, hii ikiwa ni njia mojawapo ya kupiga jeki matumizi ya umeme na kuachana na yale ya mafuta.
We need government to also provide the right incentives in terms of the subsidies or reducing the taxes for a lot of these technologies to come into the country.
NCBA Group inasema itatenga shilingi bilioni 30 kufikia mwaka 2030 ili kudumisha mpango huo wa kawi isiyoharibu mazingira na vilevile kupanda miche milioni 10 kupitia mkakati unaoshirikisha wadau mbalimbali kuambatana na ajenda ya serikali kupanda miche bilioni 15 kufikia mwaka 2032. Haya yanajiri huku tukiangazia kongamano la tabia nchi barani Afrika lililoratibiwa kung'oa nanga mnamo tarehe 4 mwezi Septemba mwaka huu. Huu ni uvumbuzi mpya ambao wengi wanadhamiria kuwa utaweza kusaidia ili kuweza kupunguza madhara ambayo yameweza kushuhudiwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sarafina Robi, Darubini.